Oh, kiukweli penzi hili lilikuwa limetarara dinyie. Oh, kiukweli penzi hili lilikuwa ni zaidi ya Juliet pamoja na Romeo. Kidume huyu jina lake anaitwa Kila na huyu bibia jina lake anaitwa Rose. Wawili hawa walikuwa wakifurahia hili penzi, lakini mara ghafla kidume huyu anakuja kugongwa na gari na penzi linakuwa limekwisha. Kidume huyu anakufa na anazikwa na habari inakuwa imekwisha tena. And now ni miaka 4 baadaye, bibia huyu wa kumwita Rose akiwa na mwanae anashangaa mara ghafla mume wake ndio yule pale mbele na yuko na bibia mwingine. Sasa huyu si mume wangu aliyopoteza maisha huyu, inakuwaje tena yuko na bibia mwingine? Na mara ghafla mtoto wa huyu mama Rose anaenda kumkimbilia huyu kidume na anamuita baba, lakini huyu kidume anakataa katakata. On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau pia kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti hivi kwa nini mabibia huwa wanajifanya kama hawapendi kunyenduana? Yaani kama hawaitaki hivi, kumbe wanaitaka sana, unyama wa kwao, soba za kwao, raha za kwao, kila kitu ni kwao, lakini ukiwatazama kama hawapendi kunyenduana hivi, lakini kumbe ndio wanapenda kinoma. Dondosha comment yako hapo chini, tuambie kwa nini huwa wanajifanya kama vile hawapendi ili tendo, alafu kumbe ndio wanalikubali kinoma. Inapewa nguvu na Msomali New Technology. Hawa ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptop na wanapatikana Kariakoo, mitaa ya Likoma na Masasi. Zama pale chini kwenye gorofa underground kwa ajili ya kujikamatia kompyuta bora na imara pia, na vifaa vyote vya kompyuta vipo na bei ni kitonga zaidi. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba hii hapo mbele kwenye skrini yako kama Msomali New Technology. Na turudi kwenye filamu na huu mzigo unaitwa A Part of Me. Oh, filamu inaanza ikimuonesha huyu bibie na jina lake anaitwa Rosie. Bibie huyu na siku hii ndio alishuhudia mmeo akiwa anagongwa na gari, na kiukweli ilikuwa ni huzuni mkubwa mno kwa huyu bibie wa kumuita Rose. And now ni miaka 4 baadaye, bibie huyu wa kumuita Rose na ndio anakuja kuzinduka, na hii njozi ilikuwa ikimtesa, anamkumbuka jinsi ambavyo mme wake aligongwa na gari tena. Kiukweli ndoto hii inamtesa kinoma bibie wa kumuita Rose. Kiukweli ndoto hii inamchanganya sana bibie huyu, na ndio mara ghafla mtoto wake anakuja na anamuuliza, mama umeamkaje? Mama umeota ndoto mbaya tena. Lakini mama ikabidi amdanganye mwanaye kwamba hajaota ndoto mbaya. Na basi na ndio vile mama huyu anajiandaa tayari kabisa kutoka akiwa na huyu mwanaye pamoja na rafiki yake. Lakini akiwa kwenye gari kumbukumbu inamjia tena, bibi huyu anajihisi kama yuko supermarket, na hapa supermarket anamuona mmewe yule pale mbele, na huyu mmewe yuko na bibi mwingine, na ndio wanazidi kupata huduma pale mbele. Lakini come on, hizi zote ni kumbukumbu ambazo zinamjia bibi huyu wa kumuita Rose kichwani. Huyu si mme wangu huyu, ngoja nimkimbilie. Anamkimbilia, lakini mara ghafla baba huyu hayupo tena, na yote kama ilikuwa ni wenge kwake. Oh, na mbaya zaidi yote hii bibi anaipata akiwa kwenye gari, mtoto wake pamoja na huyu rafiki yake wanazidi kuburudika, lakini kwake inakuwa ni huzuni kwa hiki ambacho anakipitia. Na ndio mara ghafla tena anajihisi kama vile yuko jikoni na mmewe, na baba huyu ndio yupo anapika ile funua funika, yani mambo ni full mzuka. Lakini hii yote bibi anajihisi tu akiwa hapa kwenye gari. Bibi huyu baada ya kurejea nyumbani akiwa na rafiki yake, chozi linamtoka, ile hisia ya kuona mtu ambaye unampenda alafu hauko naye. Lakini da, kiukweli bibi wa kumuita Rose hii kitu inamuumiza, na ndipo ikabidi amueleze rafiki yake kwamba unajua, namuona mme wangu supermarket, namuona mme wangu kama niko naye hapa ndani, yani kiukweli najiona kabisa niko na mme wangu, sijui nini kinaendelea kwangu, ujue hii kitu inanichanganya mie. Na lakini rafiki yake akamueleza, nao ni miaka 4 imeshapita tangu mmeo ameshapoteza maisha, lakini kwa nini bado unamkumbuka? Na rafiki yake huyu anakuja kumwambia bibi huyu, embu aachane nayo mawazo. Basi kweli rafiki yake huyu na ndio anaondoka tena, lakini bado ilikuwa ni huzuni mkubwa mno kwa huyu bibie wa kumuita Rose. Na ndio mara ghafla anajihisi tena yuko na mmewe, wanazidi kuburudika. Huyu baba kile kitu ndio anataka kumpachika, lakini mara ghafla mtoto wake anakuja kumstua tena, mama mbona unalia? Kumbe mama huyu yote hii alikuwa anajihisi kama yuko na mmewe na mmewe yuko naye hapa, wapo wanaburudika, na mtoto ndio kaja kumstua tena. Da, sasa mama huyu itakuwaje kwake? Mbona anajihisi kama kila saa yuko na mmewe na mmewe alishapoteza maisha miaka 4 iliyopita. Na ndio mara ghafla mtoto wake anakuja kumuona mama analia ile, na ndio mtoto anakuja kumuomba mama amwandae ampeleke shule mtoto huyu. Basi mama na ndio tayari ameshamwandaa mtoto ile kumpeleka shule, anatoka hapa nje, hakuna Uber.
Tena. Na basi ikabidi ampigie simu rafiki yake ili aje na gari. Sasa ile anamsubiria rafiki yake, mara ghafla mama huyu anashangaa gari ya mewe ile pale, na mewe ndio yule pale anafungua mlango tayari kabisa mama huyu na mtoto wake waingie kwenye gari tena. Mbona mewe alishapoteza maisha, yule pale mbele nani tena? Na mtoto anamuuliza mama, mama unatazama nini? Mbona tunaona vitu vya ajabu hapa? Da, lakini mara ghafla yule rafiki yake na ndio anakuja na gari, na ndio tayari kabisa wanapanda kwenye hii gari. Na bibi Rosie ikabidi amweleze rafiki yake kwamba unajua kiukweli bado namuona mume wangu kila sehemu. Na rafiki yake na Rosie akamweleza Rosie kwamba nenda kamtembelee daktari wa saikolojia, labda pengine akili yako haijakaa sawa. Kweli bibi huyu wa kumwita Rosie ikabidi afunge safari mpaka kwa daktari wa masuala ya saikolojia tena. Na baada ya kuja kwa daktari, na ndio akamweleza itakuwa unamwaza sana mmeo, na ndio maana huwa unajihisi kama unamuona kila sehemu ile. Embu jaribu kufikiria mambo mengine na usimwaze mmeo ile. Basi kweli bibi huyu siku zikazidi kusonga mbele, anarejea nyumbani, na siku nyingine tena anakuja kupanda kwenye gari na rafiki yake, anashangaa mara ghafla anamuona mmewe ndio yule pale anapita na gari, na mara ghafla mmewe ndio yule pale kapita. Haya mambo mbona ni mapicha picha? Vipi tena, kuna nini kinaendelea? Bibi huyu Rosie ikabidi amueleze rafiki yake kwamba nimemwona mme wangu kapita na gari hapa sio muda mrefu ujue. Lakini rafiki yake akamwambia hapana, hayo mambo wewe unawaza. Na bibi Rosie anasema hapana, nimemuona. Basi wakiwa nyumbani hapa, kati ya Rosie na rafiki yake wanazidi kupiga piga stori, na mara ghafla tena bibi huyu wa kumuita Rosie anajiona kabisa yuko na mmewe na wanazidi kuburudika. Yani mambo ni mahaba kama hivi, mmewe huyu anazidi kuburudika na huyu bibie. Kiukweli mbona ile penzi lilikuwa ni zito nyie. Bibi Rosie jinsi ambavyo alikuwa anaburudika na mmewe, kiukweli kabisa hii kumbukumbu imegoma kusahaulika. Basi na ndio vile siku zikaendelea kusonga mbele, bibi huyu anampeleka mtoto shule, na siku moja bibi huyu ikabidi ampigie simu rafiki yake ili waende kutembelea supermarket. Basi kweli bibi Rosie akajiandaa tayari kabisa pamoja na mtoto wake na yule rafiki yake kwenda supermarket, lakini mara ghafla mtoto wao anakuja kumkimbilia baba mmoja pale mbele na anamuita baba. Na Rosie anapokuja kumtazama huyu mwanaume supermarket, anashangaa kweli ni mmewe ambaye alipoteza maisha miaka 4 iliyopita, na ndio yule pale mtoto tayari ameshamkimbilia baba. Na bibi Rosie ndio anashangaa tena, mme wangu si alipoteza maisha, mbona yule pale mbele na yuko na mwanamke mwingine, na mbaya zaidi mtoto wangu ndio tayari kashamkimbilia. Na huyu baba inaonyesha kabisa hamjui huyu mtoto na anamkataa katakata, wakati huyu baba ni mme wangu na mimi namjua vizuri, ni mme wangu yule, na mme wangu anaitwa Domi. Lakini mara ghafla baba huyu anakataa katakata kuto kumjua huyu mtoto, lakini mtoto anasema wewe ni baba, lakini kidume huyu anakataa katakata, na mama anashangaa mme wangu ndio yule pale, lakini mme huyu anakataa kwamba hamjui huyu bibi wa kumuita Rosie. Rosie pamoja na rafiki yake leo ndio wameona kweli yule mme Dami yule pale mbele, na rafiki yake na Rosie leo hii mwenyewe ndio kaona kwa macho yake. Mara nyingine alikuwa anasimuliwa, lakini leo wote wamemuona kwa macho yake. Mme wake na huyu mama aliyopoteza maisha leo hii ndio yule pale mbele. Oh, hiki nini tena sasa? Bibi Rosie pamoja na rafiki yake walirejea nyumbani wakiwa wanawaza na kuwazua kile ambacho wamekiona ni miujiza, ni kweli ama ni nini kile. Kiukweli wawili hawa walikosa usingizi usiku ule, walikaa hapa ndani wakiwa wanawaza na kuwazua, na ndipo ikabidi wakubaliane waende wakachunguze wajua yule kidume anaishi wapi tena. Basi kweli wawili hawa ndio wakaanza kumchunguza yule kidume ili wajue anaishi wapi, na ndio wakaanza kuchunguza na kujua kumbe yule kidume ana moja kati ya gari ya kifahari na anaishi kwenye mjengo wa kifahari, na hapa ndio kwenye mjengo ambapo huyu kidume anaishi tena. Basi ikabidi bibi huyu Rosie amsogelee na kumuuliza, samani wewe ndio mme wangu Dami ujue? Lakini kidume huyu anasema hapana, mimi si mmeo Dami na hata jina siitwi Dami, na mimi jina langu naitwa Delta, na hapa ni nyumbani kwangu, naishi na mke wangu, umekosea bibi. Da, bibi huyu wa kumuita Rosie anashangaa, mme wangu ndio huyu leo hii tena anakuja kuniambia yeye sio Dami na jina lake anaitwa Delta, na hapa ambapo anaishi na mkewe, na kiukweli mimi hanijui kabisa. Ah, yalikuwa ni maswali bila majibu kwa huyu bibi wa kumuita Rosie, na ndipo ikabidi aondoke. Na huyu kidume wa kumuita Delta baada ya kuzama ndani kwenye mjengo kwa mkewe, na mkewe wa huyu kidume wa kumuita Delta, na ndio anamuuliza wale wanawake pale nje walikuwa ni akina nani, na ndio niliwaona kule siku zile supermarket wanajitia wanakujua, mme wangu umeanza uhuni mme wangu umeanza umalaya. Sasa wale wanawake pale nje ni akina nani? Lakini kidume huyo wa kumuita Delta anakataa katakata kwamba hawajui wale wanawake, na kidume Delta ndio ikabidi aje kwa mlinzi hapa na kumuelekeza kwamba usije ukaruhusu wale wanawake waingie hapa kwenye geti tena. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, bibi huyu wa kumuita Rosie wakati anapita kwenye moja kati ya mgahawa, na ndio anakuja kumuona huyu kidume wa kumuita Delta na yupo anakula chakula hapa. Bibi huyu na ndio anakuja kuzungumza naye na kumueleza kwamba mimi nilikuwa na mume wangu yupo kama wewe na jina Lake alikuwa anaitwa Dami, na wewe unakuja kuniambia sio Dami, unaitwa Delta, lakini mume wangu alikuwa kama wewe, yani jinsi ulivyo. Lakini kidume huyu anakataa katakata na kumwambia mimi si mmeo, umekosea, na mimi naitwa Delta, na hata kitambulisho changu nitakuonesha, naitwa Delta. Kiukweli kabisa bibie, labda nimefanana na mmeo, ila kiukweli mimi si mmeo tena. Na basi bibie huyu wa kumuita Rosie ikabidi aondoke, lakini kwa bahati nzuri alibeba namba ya huyu kidume. Basi bibie huyu ikabidi arejee nyumbani, na siku zinaendelea, na ndio mara ghafla huyu kidume wa kumuita Delta anampigia simu huyu bibie na kumuuliza Rosie anaendeleaje pamoja na mwanae. Basi kweli Rosie ikabidi amgie simu huyu mtoto azungumze na huyu kidume wa kumuita Delta, na baadaye wakapanga wakutane tena, na baada ya kukutana na ndio wakapiga stori, basi ukaribu ukaanza. Na baadaye bibi huyu Rosie ikabidi afunge safari mpaka kwa huyu daktari wa saikolojia tena, na ndio anakuja kumueleza nimekutana na moja kati ya kidume, na huyu kidume anafanana kabisa na mme wangu, tumeshatengeneza naye ukaribu huyu kidume. Na basi bibi huyu Rosie ikabidi arejee nyumbani, na baada ya kurejea nyumbani anakuja kukamata simu na anamtumia meseji ule kidume wa kumuita Delta. Na Delta hapa nyumbani ndio yuko na mkewe tena. Na Delta yakiwa ni majira ya usiku, anashangaa kuna message imeingia, na ndio anakamata anasikiliza hii voice. Bibi huyu wa kumuita Rosie amemtumia message Delta akimweleza amemisi kinoma huyu kidume wa kumuita Delta. Na ndio vile tena mke wake na Delta anakuja kuamka, anamuuliza Delta ulikuwa unafanya nini? Lakini kidume huyu anasema hapana, alikuwa hafanyi chochote. Lakini mkewe na Delta akaanza kuwa na mashaka na huyu mmewe Delta, mbona kama alikuwa na chat na simu, mbona kama kuna kitu kilikuwa kikiendelea hapa kwa mme wangu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, hapa ni nyumbani ambako yuko huyu bibi wa kumuita Rosie pamoja na rafiki yake, na ndio vile tena bibi huyu Rosie ikabidi amtumie message Delta kwamba wakutane. Basi kweli kidume huyu wa kumuita Delta anakuja hapa nyumbani kwa Rosie, na basi wakaendelea kutengeneza ukaribu kati ya Rosie pamoja na huyu kidume wa kumuita Delta. Na baadaye kidume Delta anakuja kurejea nyumbani kwa mkewe bibi huyu Fina, na Fina ndio amenuna, anashangaa mume wangu kipindi chote hiki alikuwa wapi? Mkewe Fina hapa nyumbani hataki kuzungumza chochote kile. Mkewe Fina hapa nyumbani yupo kimya ujue. Na basi huyu kidume wa kumuita Delta ikabidi afunge safari tena kurejea hapa nyumbani kwa huyu bibi wa kumuita Rosie, na ndio akazidi kutengeneza ukaribu, rafiki wanazidi kuwa ulewana mpaka wana tena ukaribu ukazidi kuwa ndo huo tena. Kidume huyu wa kumuita Delta anazidi kumsaidia bibi ya Rosie kazi hapa nyumbani, ukaribu unazidi kuwa mkubwa, na sometime anamsaidia kwenda kumlasa huyu mtoto, na mambo yanazidi kuwa ni moto tena. Na kidume huyu leo anakuja na passport kabisa ikimuonesha ni kweli huyu kidume jina lake anaitwa Delta na si Dami tena. Basi kweli bibi huyu wa kumuita Rosie ikabidi aamini kwamba huyu kidume jina lake anaitwa Delta bana. Na ndio anakuja rafiki yake na Rosie wanapiga story, na Rosie anakuja kumueleza rafiki yake kwamba unajua sasa hivi nimeshakuwa karibu na huyu kidume wa kumuita Delta na tunazidi kuwa na ukaribu zaidi ujue. Na mbaya zaidi bibi huyu wa kumuita Rosie anakuja kumueleza rafiki yake jinsi ambavyo alikuwa mume wangu Dami, jinsi ambavyo alikuwa ananipenda na kila kitu. Huyu kidume wa kumuita Delta yuko vile vile, kuanzia tabia, kila kitu wanafanana. Yaani nahisi huyu kidume ndio yule yule Dami tena. Na basi bibi Rosie ikabidi aje kwa huyu daktari wa masuala ya saikolojia, na ndio anakuja kumueleza jinsi ambavyo alikuwa mume wangu na jinsi ambavyo yupo huyu kidume, wanaendana kila kitu, yani Delta amefanana tabia na kila kitu na jinsi ambavyo alikuwa mume wangu Dami. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa nyumbani, bibi huyu wa kumuita Rosie wanazidi kuongea na simu na huyu kidume wa kumuita Delta, na siku zinaendelea kusonga mbele. Na hapa ni nyumbani kwa huyu bibi wa kumuita Fina, mkewe na Delta, na ndio ameshashuhudia Delta sasa hivi kama hamjali tena hapa nyumbani. Bibi huyu wa kumuita Fina, mke wake na Delta, anakamata nguo zake, anakamata mabegi akimwambia huyu kidume wa kumuita Delta, Delta sasa hivi yuko busy na mtu mwingine. Na huyu bibi wa kumuita Fina anaondoka tena hapa mjengoni. Oh, na basi baada ya huyu bibi Fina kuondoka, na ndio huyu kidume wa kumuita Delta akaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa na huyu bibi wa kumuita Rosie, na ndio vile wanatoka pamoja, wanakula pamoja, wanazidi kuburudika kama familia kati ya Delta pamoja na Rose. Ukaribu ukaendelea kuwa ndo huo tena, na basi wakaendelea kuishi pamoja, na siku zikaendelea kusonga mbele tena kati ya Delta pamoja na Rosie, na ndio wapo kwenye mahusiano. Lakini mara ghafla siku moja bibi huyu wa kumuita Rosie anashangaa mara ghafla kwenye simu yake anatumiwa picha ikimuonesha Delta yuko na bibi mwingine, na ndio wanazidi kuburudika, wanagia na kisi tena. Sasa mbona Delta mimi niko naye na hii picha inamuonesha yuko na mwanamke mwingine, na wanazidi kula burudani tena. Na hii picha ni nani ambaye kaituma kwenye simu ya huyu bibi wa kumuita Rosie? Na basi kiukweli bibi huyu wa kumuita Rosie aliumia, alilia, na baadaye anakuja kumuuliza huyu kidume wa kumuita Delta, na Delta anakuja kumueleza hii picha ni ya zamani sana na kuna mtu huenda akamtumia kwenye haya Mahusiano ili kumharibia. Sasa itakuwa ni nani ambaye kaituma hii picha ili kumharibia huyu kidume wa kumuita Delta kwenye haya mahusiano? Yote haya yalikuwa ni maswali bila majibu kwa huyu kidume wa kumuita Delta. Ni nani ambaye anahitaji kuniharibia haya mahusiano kati yangu mimi na Rosie tena? Basi kidume huyu wa kumuita Delta pamoja na Rosie hawakuwa sawa tena, lakini hajui ni nani ambaye katuma hii picha kuwaharibia. Basi siku zikaendelea kusonga mbele kati ya Rosie pamoja na huyu mtoto wake, wanazidi kuishi pamoja na Rosie akiwa na rafiki yake, na ndio wameshaachana tena na yule kidume wa kumuita Delta. Lakini baadaye kidume huyu wa kumuita Delta anakuja kurejea tena hapa mjengoni kwa Rosie, na kidume huyu anakuja kumweleza ukweli Rosie kwamba anampenda na anahitaji wawe pamoja tena. Basi kweli kati ya Rosie pamoja na huyu kidume pamoja na huyu mtoto wao wanakutana kwa pamoja, wanaburudika ile tayari kabisa kuendelea kuenjoy hapa mjengoni. Na basi maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Kama unahitaji kuitazama, link ipo hapo chini kwenye description, unaweza kwenda kuitazama full, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau pia kusubscribe, usisahau kulike video na usisahau pia kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti kwa nini mabibia huwa wanajifanya kama hawapendi sex kwenye mahusiano? Yaani hawapendi kunyanduana, alafu kumbe ndio wanapenda kinoma. Unafikiri kwa nini huwa wana act kama vile hawapendi, alafu kumbe ndio wanapenda kinoma? Dondosha comment yako na nitaisoma live on your big screen kwenye next review on the street. They calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz. My nickname mchana speaker za simu dim, na tukutane ndani ya siku ya kesho kwenye next review. I'm out here.